Nimechaguliwa kati ya maaskari. Ni habari njema kwa sababu ilikuja taarifa nikaambiwa in charge, inspector, chief, wewe unapofunza maaskari wanakuwa smart. Sasa kuna vita vimetokea SOMALIA. Kama mnavyojua SOMALIA, Kongo kuna vita vingi sana. Hey! Sasa basi imekuja taarifa kwamba inspector in charge MSEBIA OG tunahitaji makamanda 10. I see. Ili wakasaidie vita SOMALIA. Sasa basi simama kiaskari, funga ngumi. Alright. Wanahitajika askari 10 waende vitani wakawasaidie wa Somali. Sasa mimi na uzoefu wa kazi zangu nimewambieje, mimi nadundusha chuma hizo ngapi hizi?
Mbili mkuu.
Ngapi hizi?
Mbili.
Sauti ya kiaskari ngapi hizo?
Mbili.
Alright. Unanipa moyo, unakuwa na sauti ya wanaume askari. Sasa mimi naamini askari wangu wawili ni zaidi ya watu 10. Sawa sawa,
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
hakuna naamini atakayeniamsha. Wote mpo alright, mpo smart. Sasa basi,
Ndio mkuu.
kuna usaili umepita, umefanyika mchujo, nimewaona nyie ndio watu ambaye mpo vizuri. Hey, mkuu, jina hapo.
Naitwa Chinga mkuu.
I see. Unatakiwa uende vitani ukapigane. Sasa unapoongea sauti kama upo na mpenzi wako kidogo unanitia wasiwasi. Ongea sauti ya kiaskari. Nani hapo jina?
Chinga afande.
Hii ndio sauti ya kiaskari. Jina Chinga.
Na afande.
Namba ngapi mgongoni?
Namba moja afande.
Sauti
Namba moja afande.
namba 1. Chinga. Katika askari wote niliojaribu kuwafunza, wewe ni kijana ambaye najivunia, upo smart.
Ndio afande.
Nyie mmechaguliwa, mnatakiwa muende vitani.
Ndio mkuu.
Sasa Chinga, na kutegemea,
Ndio kamanda.
unategemea ukienda vitani, unajua ni nini maana ya vita, si ndio?
Ndio.
Ni nini unaenda kukifanya ukifika kule vitani? Tunaenda Somali. Na nachojua Somali kuna warembo. Kuna marembo wazuri. Naona unaishia tu kusikia mtoto nywele za Kisomali. Sasa siwatume vitani kwa ajili ya kufanya mapenzi. Ukikuta hata mwanamke anamimina risasi na wewe mimina. Alright.
Ndio afande.
Sawa?
Sawa afande.
Ni nini utakwenda kukizingatia ukiingia vitani?
Mimi kuzingatia kamanda.
Sauti, please, sauti.
Mimi nazingatia kazi afande.
Kivipi sasa?
Mtu atakayekutana naye kama ni gaidi mimi namaliza.
Nikajua hapa ameenda huko mbele kupiga sala huko, hapo ameacha redio pale peke yake. Apite mtu mwingine baadaye tuone.
Somali kule. Mi mwenyewe chifu.
Mambo ya mademu tumo, lakini tunajua nipo kwenye kazi gani. Chinga,
Na afande.
hiyo imepita. Mkuu,
Naam mkuu.
sauti
Naam mkuu.
sijajua umekaa mguu sawa mguu pande. Alright. Sisi nisiongei. Oho, sisi mtu atakayezingua na ni bora nifyatue mwenyewe. Saizi rula yangu ni hii, nikipiga hapa nataka shingo zote ziwe sawa sawa. Jina
Naitwa Chifu mkuu.
nani?
Na Chifu.
Chifu.
Naam mkuu.
Chifu, unajua unaenda wapi vitani?
Naam mkuu. Mkuu, naenda Somalia mkuu.
Unaenda Somalia.
Ndiyo mkuu.
Naona umewahi sikia tu wakiongea, nimepata mtoto wa Kisomali, mtoto manaka mzuri, nywele hizi kama mtoto wa Kisomali.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Sasa si watumi kwa ajili ya kutafuta mademu, unaenda vitani. Sawa?
Sawa mkuu.
Mgongoni namba ngapi?
Namba 2 mkuu.
Namba 2.
Ndiyo mkuu.
I see. Kwa kweli nikiwatazama naona mpo imara.
Ndiyo mkuu.
Nikiangalia kijana Chinga, wasipati wasiwasi. Ukienda Somalia, unajua ni nini naenda kukifanya? Naongea na wewe.
Ndiyo mkuu. Najua nachoenda kufanya mkuu.
Ni nini?
Mkuu, mimi naenda kutafuta mwanamke wa Kisomali mkuu.
Asi.
Mkuu, mimi nitapompata mwanamke wa Kisomali na hakika nitarudi naye mkuu.
Asi.
Maana mkuu, mimi mke wangu nilomwacha huku mimi simwamini mkuu. Ana mkuu.
Unaniambia kukuchagua uende vitani, kisa umesikia Somali. Ulikuwa unaniambia ho chief, nichague niende vitani, kumbe mawazo yako unataka ukatafuta mwanamke wa Kisomali. Wewe una mke nyumbani?
Mkuu, mke wangu simwamini mkuu.
Asi.
Napomwacha huku mimi nitapoenda kule vitani mkuu, nikifa huku watanichukua.
Asi. Hilo nalo
Na mimi nataka nikamtafute kule wa kwangu nife naye kule.
wa Kisomali.
Wawe wa Kisomali.
Asi, ila ni kweli unachoongea. Maana nasikiaga tu mademu wa Kisomali, lakini vile vita unaweza kupoteza maisha. Inatakiwa uende kichwani, manake kule hata Wasomali wa kike wataanza kuwamiminia risasi. Kwa hali hii utajibu.
Mkuu, mimi nitajibu, nitamchukua yule na umuona saizi yangu mkuu.
Kwa hiyo wewe unaenda vitani, pointi kubwa ni kutafuta mwanamke wa Kisomali, si ndio?
Na kwenda kutafuta mwanamke wa Kisomali mkuu.
Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Unanidhalilisha. Kesho na kesho kutwa mtaambiwa chifu Richard, ulituambia askari wako wawili ni zaidi ya askari 10. Sasa kwa hali hii unaenda kumbe kwa ajili ya kutafuta mademu. Mademu hata hapa wapo. Msomali kakupa nini chifu?
Mkuu, mimi nalalaga na ndoto za Wasomali wananifanya kichwani mkuu.
I see. Bwana, sasa mimi ni bora nikuwe tu mwenyewe. Kuna haja gani? Nikajua ni askari wawili, kumbe hamna kitu. Unaenda kwa ajili ya mademu. Japo mademu ya Kisomali na wasikiaga. Bwana, nenda pale. Pita.
Action.
Jenga.
Naam afande.
Umeona mwenzio?
Nimeona kamanda.
Ananiambia anaenda Somalia, sio aendi vitani, eti anaenda kwa ajili ya mademu.
Ndio mkuu.
Kisa tu alisikia watoto wa Kisomali. Mimi mwenyewe nawasikia kwamba wademu wa Kisomali wapo vizuri, lakini sasa bila vita unaweza ukapoteza maisha. Hey! Chiga!
Naam afande.
Wewe ndo tegemeo,
Ndio mkuu.
wala sioni sababu ya kuongeza askari.
Ndio afande.
Kwa hiyo mimi natumaini wewe utaenda kufanya kazi.
Ndio afande.
Sioni sababu ya kuongeza askari. Na jamini anajua chifu in charge MSEBIA OG akiwafunza askari wanakuwa strong.
Ndio kamanda.
Usiniletee habari za kama yule ndugu yako ananiambia anaenda vitani kwa ajili ya kumtafuta mtoto wa Kisomali. Sasa chief, nimeamua kumtoa. Hey!
Naam afande.
Unaweza ukaniambia kuna haja ya kuongeza askari?
Hapana mkuu.
Unaiweza kazi, unanipa tumaini.
Ndio afande.
Hey! Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, nyuma geuka. I see. Ndugu yangu yupo hapa, mguu pande. Hey! Sawa, hey! Pande, hey! Sawa, hey! Nyuma geuka, hey! Niangalie mimi, sikakufyeka risasi. Sirudi mara mbili. Nipo hapa, sawa?
Ndio.
Mguu pande, hey! Mguu pande, hey! Sawa, hey! Nyuma geuka. Unapiga hii, unakanyaga. Sawa?
Ndio afande.
Sirudi. Na kumaliza hapa hapa. Sawa?
Ndio mkuu.
Hey! Mguu pande. Sawa. Pale. Sawa. Kulia geuka. All right. Shakomaa sasa. Wala nipi wasiwasi. Piga push up mbili za kunipa tumaini la mwisho. 1, 2. All right. Nyanyuka. Sasa basi tunaweza tukaondoka. Kesho mida kama hii
Ndio mkuu.
ndege itakuja kukubeba. Sina wasiwasi. Kamanda wangu mmoja ni zaidi ya watu 10, kwa sababu nimeambiwa eti in charge MSEBIA OG, ukifunza askari wanakuwa vizuri. Ndiyo maana odi imetoka kwangu, unahitajika watu wawili kwenda vitani. Hoi, mguu pande. Sawa, mguu pande. Sawa, tunaweza kutawanyika. Mbele, tembea. Alright. Mguu pande.